Urusi inasema kwamba suala la nyuklia nchini humo linapaswa kuachwa kama lilivyo na kamwe haitovunja marufuku ya majaribio ya nyuklia isipokuwa Marekani ivunje kwanza majaribio yake. Hii ni kauli iliyotolewa na ikulu ya Kremlin kupitia msemaji wake Dmitry Peskov, ambaye amepuuzilia mbali wasiwasi kuhusu majaribio ya hivi majuzi ya kombora la Burevestnik na ndege isiyokuwa na rubani ya Poseidon, akisema hayakuhusisha milipuko ya nyuklia. Urusi haina nia ya kukiuka majukumu yake chini ya makubaliano ya kimataifa ya kupiga marufuku majaribio ya nyuklia, lakini itaanza majaribio ikiwa nchi nyingine zitafanya hivyo, msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov alisema. Peskov alikuwa akijibu mzozo uliozushwa na agizo la rais wa Marekani Donald Trump wiki iliyopita lililoelekeza Pentagon kujiandaa kuanza tena majaribio ya nyuklia. Lakini pia rais wa Marekani Donald Trump alikuja na hoja nyingine akisema kwamba mataifa ya China na Urusi pamoja na Marekani yanapaswa kuachana na mpango wa kufanya majaribio ya silaha za nyuklia, kadhalika na kuharibu silaha hizo za nyuklia ili mataifa mengine ulimwenguni yafuate, huku Urusi ikisema kwamba haya yote yatatokea ikiwa tu Marekani itaanzisha mchakato huo. Lakini pia amesema kwamba mpango wa nyuklia nchini Urusi ni mpango ambao ulikuwa maalum sana, tofauti na inavyoelezwa katika ulimwengu. Trump alishutumu Urusi na China kwa kufanya majaribio ya siri ya nyuklia ambayo nchi zote mbili zimetupilia mbali. Vladimir Putin baadaye alithibitisha kujitolea kwa Urusi kwa mkataba wa marufuku ya majaribio ya nyuklia unaotambuliwa kimataifa, lakini akaonya kwamba ikiwa Amerika au wengine wataanza tena majaribio, Moscow itachukua hatua zinazofaa za kulipiza kisasi. Baadhi ya nchi za magharibi zilitafsiri vibaya matamshi yake kama agizo la kujiandaa kwa vipimo. Putin alisema mara kwa mara kwamba Urusi imejitolea kutekeleza majukumu yake ya kupiga marufuku majaribio ya nyuklia, na akisema zaidi kwamba hatuna nia ya kukiuka. Peskov alieleza katika mahojiano mwandishi wa habari Pavel Zarubin yaliyotangazwa mnamo siku ya Jumapili. Urusi zaidi imeeleza kwamba katika nyakati hizi za utawala wa rais wa Marekani Donald Trump ambaye amekuwa na kigeugeu, ni wakati ambapo Urusi ipo makini mno juu ya masuala yote na hasa katika upande wa nyuklia ambao sasa rais wa Marekani Donald Trump ameona namna Urusi na China zinavyozidi kufanya majaribio ya silaha hizo, naye aliagiza jeshi lake lifanye hivyo hivyo, lakini baadaye alikuja kugeuka tena akisema kwamba hili halifai tena, isipokuwa tu lazima mataifa haya mawili au matatu makubwa ulimwenguni yenye silaha za nyuklia yaachane na mpango huo. Hata hivyo, China ilijibu kwa wakati huo huo ikisema kwamba kamwe haitoweza kuharibu silaha zake za kinyuklia na kuingia katika mazungumzo, isipokuwa ni hadi Marekani haribu silaha zake za nyuklia halafu baadaye itangaze mazungumzo hayo. Kwa mujibu wa Kremlin, ilielezwa kwamba Putin aliwaagiza maafisa kutathmini ikiwa majaribio ya nyuklia ni muhimu badala ya kuamuru kuanza tena, huku akionya kwamba Urusi itachukua hatua kama Amerika au nchi nyingine zikiwa zimeanza kufanya majaribio. Ikiwa nchi nyingine itafanya hivi, tutalazimika kufanya hivyo ili kudumisha usawa, alisema, akiita usawa wa nyuklia moja vipengele muhimu vya usanifu wa usalama wa kimataifa. Peskov alitupilia mbali wasiwasi wa nchi za magharibi kuhusu majaribio ya hivi majuzi ya Urusi la kombora la kinyuklia la Burevestnik na ndege isiyokuwa na rubani ya Poseidon ambayo ilitangulia tangazo la Trump akisema kwamba hakuna aliyehusika na mlipuko wa nyuklia. Makamu wa rais wa Marekani JD Vance hapo awali alielezea msukumo wa Trump wa majaribio ya nyuklia kama njia ya kuhakikisha kwamba silaha za nchi hiyo bado zinafanya kazi ipasavyo. Mapema wiki hii jeshi la wanahewa la Marekani lilifanyia majaribio kombora lisilokuwa na silaha la Minuteman 3 lenye uwezo wa kubeba kichwa cha kivita cha nyuklia na mavuno yanayokadiriwa kuwa zaidi ya kiloton 300 za TNT, takribani mara 20 zaidi ya bomu lililorushwa Hiroshima mnamo mwaka 1945. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia na usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The World News. Naitwa Damu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.